Uchaguzi mkuu mwaka huu, mitandao ya kijamii imetawaliwa na taarifa na mijadala ya kisiasa. Mwandishi wetu Anwar Mkama ametuandalia taarifa kuhusiana na jinsi mitandao hiyo inavyotumika kama jukwaa jingine la kisiasa.
Sasa hivi tuna mipango mikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza, ya kuanza kujenga reli ya kisasa.
Kama malishe yeyote anayefanya biashara ya chakula tuwajengee hizo zinazoitwa kwingine mahakama za chakula.
Ni kampeni za kisiasa majukwani, utamaduni uliozoeleka kwa miaka nenda rudi. Lengo ni kutafuta ushawishi kwa wapiga kura wapatao milioni 29,188,347 waliojiandikisha. Lakini maendeleo ya teknolojia nayo yanakuja na uhitaji wa aina yake. Uhitaji wa taarifa za kampeni kupitia mitandao ya kijamii unashika kasi na kuwalazimu wanasiasa kuhamia pia upande huo.
Ni rahisi wewe kuweza kuongea na wapiga kura mara moja kwa moja, ana kwa ana, na ni rahisi zaidi kwamba inafika instantly pale pale. Na uzuri wa mitandao ni kwamba wananchi, kama kuna kitu hakijawaridhisha wakakwambia, ukikirekebisha unapata kuweza kuona impact ya kile ambacho unakifanya kwenye eneo lako la unalopigiwa kura.
Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ina watumiaji zaidi ya milioni 23 wa internet, idadi ambayo inaweza kupata taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii kuliko kutegemea mikutano ya kampeni.
Comments zinazotoka kuna muda ni za kujenga, lakini kuna muda pia hata wanaotoa comments unakuta wanatukana labda mgombea fulani, wanatukana vyama fulani.
Kuna baadhi ya wagombea wanashindwa, yani wanaleta chuki kwenye siasa badala ya kufanya kitu kwa manufaa ya watu.
Bado tunaiona ni sehemu ya kijamii tu, hatujaweka serious stuff, hatujaweka mambo yetu muhimu tuyajadili pale.
Vyama vya siasa pamoja na wagombea katika nafasi mbalimbali wamekuwa wakiitazama mitandao ya kijamii kama jukwaa jingine la kunadi sera zao. Je, wanaitumia ipasavyo?
Wanaoshiriki katika hii mitandao ya kijamii bado ni ngumu sana kupima au kupata uhakika wa kwamba ndio wanaoshiriki pia kwenye mchakato wa kidemokrasia. Kwa mfano, wapo watu wanahoji, sio tu Tanzania, hata nchi nyingine, kwamba hivi hawa wanaoshiriki kikamilifu katika mitandao ya kijamii ni mara ngapi wanashuhudia, wanakwenda kuwasikiliza wagombea kwenye mikutano ya kampeni.
Ni uchaguzi wa sita tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Uchaguzi huu unatazamwa na wengi kubadilisha upepo wa kampeni za uchaguzi kutoka majukwaani na sasa kuhamia kwenye mitandao ya kijamii. Anwar Mkama, TBC, Aridhio.